Na CCM wanataka reforms. Tena wao wanahitaji reforms kuliko sisi. Kuna wana CCM wenyewe watakuja kusema no reform no election. Tutawaachia majengo yao, lakini tutahakikisha no reforms no election imetekelezwa kwa vitendo. Uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ndio sababu ya CCM nianze kueleza hapo. Mwaka 92 tunapoingia kwenye vyama vingi, kwa mnaofuatilia historia, wana CCM wengi walikataa tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Asilimia 80 ya wana CCM walisema tubaki na chama kimoja. Mtu pekee aliyeshawishi wana CCM kwa nguvu kubwa alikuwa ni baba wa taifa, baada ya kuona watoto waliowalea wameanza kuwa na tabia mbaya. Asilimia 20 akiwepo Mwalimu Nyerere kwenye hiyo asilimia 20 walitaka tuingie kwenye mfumo wa vyama. Sasa CCM toka miaka hiyo walicheza vice versa hiyo hiyo, yaani Nyerere aliwalazimisha kwa sababu ni asilimia 20 wakamkubalia. Kwa hiyo asilimia chache ilishinda, asilimia kubwa ikafanya nini? Ikashindwa. Na ndio notion wanaoendelea nayo mpaka leo. Yaani mwenye kura nyingi atanyang'anywa, mwenye kura chache atatangazwa. Sijui kama mnanielewa. Yaani hiyo waliadapt hiyo tabia mwaka 93, mwaka 92 kwenye namna ambavyo tumepokea hizo reforms. Sasa kwenye uchaguzi wa mwaka 95 Chadema tulipata wabunge watatu. Tulipata mbunge kutoka Kigoma alikuwa anaitwa Dr. Amani Walid Kaburu, ni marehemu. Tulipata mbunge kutoka Rombo alikuwa anaitwa Sarakana, na tulipata mbunge kutoka Karatu alikuwa anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa. Mwaka 95. 95 tume ilitangazia wabunge watatu. Lakini mwaka 2020 tume imetupa mbunge mmoja. Sijui mnanielewa? Uchaguzi wa mwaka 2000 tulipata wabunge wanne. Lakini miaka 20 mbele tume imetangaza mbunge mmoja. Sijui kama mnanielewa. Tumeenda uchaguzi wa mwaka 2015 tulipata jumla ya wabunge 72 nchi nzima. Nilikuwa namuuliza mheshimiwa hapa, Rungwe mlikuwa mna madiwani 11 wa Chadema. NCCR walikuwa na diwani mmoja. Mlikuwa mna viti maalum ngapi hapa? Wanne. Sasa moja ya kitu ambacho inatakiwa mjue, na ndio ambacho nilikuwa nawaambia msirekodi hicho. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 watu wanatuambia CCM ilianguka. Lowassa alipata asilimia 68 ya kura za Watanzania. Sio kama mnanielewa. Sasa hicho mnachokiita CCM hakipo chama kinaitwa CCM. Yaani ukikutana na hao kina Mwantona hawaelewi namna hizo chaguzi zinavyotengenezwa. Watu wa usalama wa taifa nchi hii walishaona CCM ilishadondoka mwaka 2015. Na kwa takwimu wanasema tulipata wabunge 162. Chadema ingekuwa ina uwezo wa kusimamisha mawakala kila sehemu. Sasa kupitia uchaguzi huo adui yetu alijifunza kwamba Chadema tukiwaacha waendelee kuwa huru, CCM itadondoka. Makamanda P pose. P pose. Wakaja na plani za kutaka kukatisha tamaa wa Tanzania wasishiriki uchaguzi. Plani yao ya kwanza wakasema tuzime bunge kwa sababu bunge liliwapa Chadema umaarufu. Kama mnakumbuka mwanzoni tu Magufuli alivyoingia bunge likazimwa live. Tulikuwa tunakiisha tu kipindi cha maswali, bunge linafanya nini? Sijui kama mnakumbuka hicho kipindi. Baadaye wakasema tuzuie mikutano ya nini? Ya hadhara. Mbunge akafanye mkutano kwenye jimbo lake. Kama Rungwe hamkutangazwa, hamtaruhusiwa kufanya nini?
Mnakumbuka yote haya, sio? Wakazuia uhuru wa vyombo vya habari. Ikaanza fungia fungia ya magazeti, redio zikionyesha mambo ya Chadema zinafungiwa. Sasa ndiyo maisha ambayo tumeyaishi kwa miaka yote. Makamanda, Peoples. Peoples. Na kwa nini wanafanya hivyo? Mtakubaliana na mimi, uelewa wa Watanzania ni mkubwa sana sasa. Na hii agenda no reforms, no election, in reality, kiuhalisia ni ajenda ya Watanzania. Chadema tumekuja kuibeba baadaye. Wangapi mmekutana na vijana unawaambia nenda kapige kura, anasema siendi kupiga kura, hata tukipiga kura hamtatangazwa. Hamjakutana na Watanzania wa namna hiyo? Sasa wao kwa miaka yote walishaona kitu ambacho sisi hatukufanya nini? Hatukukiona. Uchaguzi wa mwaka 2020 kwa takwimu za tume yao, hii tume yao kanjanja hii, walioandikishwa kupiga kura walikuwa ni milioni 29 ya Watanzania wote. Lakini waliopiga kura ni Watanzania milioni 15. Yaani manake nusu ndio watu waliopiga nini? Kwa takwimu zao, sio takwimu zetu. Kura halali zilikuwa milioni 14. Manake waliojiandikisha ni milioni 29, kura halali ni milioni 14. Nusu ya Watanzania hawashiriki uchaguzi. Sijui kama mnanielewa. Na kundi kubwa ni vijana. Vijana siku hizi wanamsema wao, sasa tunachukua kitambulisho cha kwenda kuchukulia nani benki, cha kukatia mambo mengine, cha kuendelea kupatia dhamana, cha kuchukulia bodaboda. Hawaoni kama uchaguzi una maana kwenye nchi. Sasa mna rais ambaye amechaguliwa kwa nusu, chini ya nusu ya wapiga kura wa Tanzania. Na pamoja na wizi wote wa kura, Magufuli akatangazwa mpata kura milioni 12, sawa na asilimia 80 za kura. Lakini Lissu akasema mpata milioni 1,900,000. Magufuli alisema milioni 12, Lissu milioni ngapi? 1,900,000. Vyama vingine, yani hivyo Chauma, ACT vilipata kura 380,000. Leo walivyoenda wazimu wanakuja wanasema hata Chadema ikisiposhiriki uchaguzi tutaendelea na vyama vingine. Yaani vyama vilivyopata kura 300,000, hata watu wa Rungwe ni wengi kuliko vyama vingine hivi. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Sasa sisi kazi yetu kubwa kama vijana ni kupushi agenda ya no reforms, no election. Leo Wasira hata akiwa anakunywa chai nyumbani kwake au sigari anamnawisha, anaweza akawa anasimulia mambo ya Lissu. Hatujawahi kuwa na ajenda iliyosemwa na CCM kuliko ajenda hii. Samia kamfungia Lissu, kafungia Heche, rais naye anaenda anasema tunatiki Oktoba. Kwani nani anajua Oktoba kulikuwa kuna uchaguzi? Sijui kama mnanielewa. Yaani wao wametoka ofisini saa hizi wanasema twende tukatiki Oktoba. Kitu ambacho obvious Watanzania walikuwa wanajua mwaka kuna uchaguzi. Makamanda, peoples. Peoples. Sasa pamoja na hayo mambo, ziko jitihada zinafanyika. Ameeleza vizuri mwenyekiti wetu wa mkoa hapa. Tanzania ni kitongoji kwenye dunia. Yaani tukisema tuna rais hapa, wewe unayemuona kama rais kwenye ulimwengu wa kidunia na wao wanamuona kama ni mwenyekiti wa kitongoji au balozi. Usiogope ya mabunduki yanapita. Naye akienda huko kuna vitu na wao wanaulizwa. Uchaguzi huu for the first time serikali imetoa hela zake za ndani isimamie yenyewe. Wakienda nje kuomba hela za uchaguzi wanaambiwa kawaambieni Chadema washiriki uchaguzi. Sijui kama mnanielewa. Tukienda kuomba hela huko nje watakuja kusema haya mambo, nchi yenu haina uchaguzi huru na nini? Na ndio maana Vinatengenezwa vyama vitakavyokuja kuonesha kwamba Chadema kulikuwa kuna mpasuko. Hiyo no reform no election sio ajenda ya wanachadema wote. Kuna wanachadema hawakuitaka, wameenda Chauma. Tusiingie kwenye mtego wa kutakatisha uchaguzi. Makamanda peoples. Wangapi hapa ni Wakristo? Ni wengi, sio? Huko hamna Waislamu kabisa. Tupo mimi na wewe bwana. Kwa wanaofuatilia historia, nafikiri historia hata kwenye Qur'ani itakuwepo. Historia ya Musa anapotoa wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani wanapotoka Misri. Walipofika jangwani, kwenye maandiko wanasema kuna muda Musa aliyowaacha akaenda kuongea na Mungu, sio? Wale watu walifika wamekaa, wanaona huyu Musa mwenyewe mbona kama naye ni wa mchongo. Tumekaa muda mrefu hapa, njaa zinauma, hakuna tunachokiona, bora maisha ya wapi? Misri. Hao hamjasikia hiyo historia? Nimesikia. Kwa hiyo pia saa hizi tupo watu kwenye chama, kuna wengine wanasema bana, bora maisha ya ruzuku bana, turudi kwenye ruzuku. Yaani azifu kuanzishwa kwa Chadema tulikuwa tunasubiri ruzuku. Walikaa wale watu wanasubiri Musa, wakasema kama Musa aje basi tutafute kiongozi mwingine, hata kama tuko katikati ya safari, aanze kuturudisha Misri. Wakasema hata huko Misri fimbo ya Musa ndio ilipasua bahari, lakini wakasema bora turudi Misri kuliko nje ambayo tuko na Musa. Sasa kwa wenye maono wakasema tuendelee kubaki na maono yetu ya kufika Kanaani. Kwa hiyo tuombe wanachadema ambao kama tunaamini bado CCM inatakiwa ipumzike, tubaki na msimamo huo hata kama tunapita kwenye kipindi kigumu. Wangapi wanasema wako tayari? Na haya mambo mkiangalia ni series. Umepitia mambo mengi sana. Kwa mliokuwa mnafuatilia vyombo vya habari. Umefanyika uchaguzi wenye makelele mengi, lakini ulikuwa wa uhuru, wa wazi na haki. Serikali iliweka mkono chama kipasuke, tukamaliza tukiwa wamoja na kauli yetu ya stronger. Kisha tu yameanza mazengo mengine. Serikali ilikuwa inataka tupasuke kwenye uchaguzi, tumetoka tukiwa wamoja. Tumemaliza uchaguzi, wameibuka watu wa michongo tena. Wengine wanasema ruzuku inatolewa kwa upendeleo. Sijui kama mnanielewa. Tumelivuka la ruzuku. Mwenyekiti ana kesi ya uhaini. Tukasema sawa, kaeni naye gerezani. Tunaendelea no reform no election. Sasa hizi wamesema mzuie tena Heche asiendelee na shughuli. Kwa hiyo tutegemee kuna makubwa zaidi ya haya. Tunakoelekea mnaweza mkaambiwa msivae t-shirt. Tunaelewana? Lakini yote haya tuamini, alfajiri inakaribia. Kuna kauli moja nimewahi kuambiwa na bwana mmoja alitokaga CCM akahamia Chadema. Tena alitoka CCM akiwa amewahi kuwa waziri. Siwezi kumtaja kwa jina hapa. Alisema wanachadema nilivyokuwa CCM nilikuwa nikiwaangalia, nikiwasikia, nikisikia BAVICHA wako hapo nje, nilikuwa naona ni watu fulani wana nguvu, watu mahiri. Lakini nimekuja naona nyinyi ni wanyonge. Yaani Watanzania wanavyowaona nyinyi wanachadema na wewe kiongozi unavyojiona hapa ni vitu viwili tofauti. CCM ingekuwa inajua nyinyi ni wadhaifu, wasingekuwa wanaleta magari ya washawasha hapa. Picha walionayo kuhusu nyinyi ni kubwa kuliko picha nyinyi ambayo mnaiona kwao. Kwa hiyo tuombe ndugu zanguni wana Rungwe, tuombe ndugu zanguni wana Kyela na maeneo yote ambayo tumeitana leo. Kazi yetu kubwa ni kwenda kuengage, kuelimisha watu kwa nini tunasema no reforms, no elections. Sasa nieleze hizo reforms ambazo nimesema kwa nini tunazipigania. Wewe umetoka hapa unakwenda huko unaambiwa wewe ni mwenyekiti wa vijana, tuambie reforms gani ambazo mnataka. Kuna mtu anaelewa ni kwa nini tunataka reforms hapa? Au wote mnaelewa ile kuzielezea ndio changamoto?
Jamani, mmewahi kuona magari kwenye vitongoji ya polisi watu wana mabomu kwenda kulazimisha kitongoji? Miaka nyuma imewahi tokea hicho?
Hakuna.
Yaani miaka ya nyuma kabla ya huyu mama haikuwepo, sio?
Haikuwepo.
Nimetolea mifano, kuna watu nilikuwa nao hapa, nilikuwa na diwani namuelekeza. Sisi huko kwetu tuna matukio mawili makubwa sana. Jambo la kwanza, mimi natoka Mbarali. Kuna kata moja tumeenda kufanya uchaguzi pale. Mgombea wetu alimuengua wa kitongoji, akabaki CCM peke yake. Tukahamasisha wananchi wakapiga kura 269 za hapana. Za ndio wakapata kama 62. Sio, mnanielewa?
Ndio.
Yule msimamizi, kwa sababu wale waliomchukia yule mtu wako pale, akatangaza kwamba hajapita kwa kura za ndio. Kwa hiyo akasema uchaguzi utarudiwa kwa sababu kura nyingi ni za
Hapana.
Raundi ya pili tukapeleka mgombea, mgombea wetu akapata kura karibia 270 na CCM wakarudisha yule yule aliyepigiwa za hapana. Hapo akatangaza aliyepigiwa za hapana mwanzo. Mnanielewa? Kuna sehemu tumefanya uchaguzi, wajumbe wetu wa Chadema wameongoza kwa kura, wakatangaza kuwa wagombea ila wakabadilishiwa chama. Yaani umeenda kuapishwa unajijua kabisa mimi ni Chadema, lakini unafika pale unaambiwa Kamanda Mwongozi ni mjumbe kupitia CCM. Sio kama mnanielewa?
Ndio baba.
Sasa haya nimetoa ni ya kwangu mimi. Lakini nikisikiliza kesi za Rungwe hapa na nyinyi mtakuwa mnazo nyingi sana.
Kuna watu wameleta kadi zao, mtu uko anakupiga picha na kuletea kadi.
Makamanda peoples. Peoples. Kwa hiyo maeneo hayo yamekwenda zaidi na zaidi. Hatujawahi kuona kwenye chaguzi za vijiji watu wanaweza kuuana. Uchaguzi huu kuna watu tumezika kwa sababu ya uchaguzi. Kuna watu wamekuwa vilema kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za Sasa sisi tumesema badala ya kwenda kote huko tuwaache.
Mitaa.
Na Watanzania wao wanaona ni wajinga. Lakini sasa ukamkuta mtu yuko hapo anakuambia Kenya kimewaka huko. Yaani wewe kuna habari zingine kama kiongozi una, lakini unakutana na bodaboda anakuambia bwana umeona Kenya huko. Kwa hiyo tulipofikia panahitaji kuto kukata tamaa, panahitaji kutiana moyo. Na zaidi zaidi saizi inabidi tuwe wamoja kuliko wakati mwingine
Wote.
Yaani ukiona wewe unataka kutengeneza migogoro na huko Chadema, ndugu yangu, unapata nini Chadema? T-shirt umenunua, nauli umejilipia. Sasa CCM huko balozi anatembea kama mkuu wa wilaya. Mimi nafikiri kama tunataka hizi reforms ili tuziendeshe kwa mfumo mzuri, cha kwanza tutengeneze umoja, tukaifanye hii kazi kwa spirit ya kitu. Sasa CCM imetupeleka kwenye kona ambayo vijana wetu wanataka kuwafundisha kuwa makatili ili tutangazwe. Makamanda peoples. Cha kwanza kwenye reforms ambacho tunakitaka ni kwenye issue ya uandikishaji wa wapiga kura na utunzaji wa data za wapiga kura. Uandikishaji wa wapiga kura na utunzaji wa data za nini? Kwa mfano kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi imenitokea hiyo kwenye jimbo langu. Kwenye kijiji ninachoishi mimi tumeandikisha wananchi 200, 2400. Wao wameleta daftari inaonyesha wameandikishwa watu 3700. Yaani ukichukua zile takwimu za mawakala wetu wa kwenye vituo ni 2400. Lakini kwa sababu hao watu wanakwenda kuomba hela nje za uchaguzi, wanataka kuonesha wananchi wana morali ya uchaguzi, wanaongeza namba ili ikitangazwa waonekane Watanzania milioni 31 wamejiandikisha kupiga kura. Sio kama mnanielewa? Sasa na kwenye uchaguzi mkuu kwa takwimu za mwisho inaonekana kwenye daftari la mwaka 2020 CCM waliingiza watu milioni 2 ambao hawajulikani taarifa zao. Ukiangalia nchi za wenzetu zilizotuzunguka, Kenya, unaweza kwenda kuomba, mimi ni mgombea ubunge wa jimbo la Rungwe, naomba nipe database ya wapiga kura wote, na unaweza kuverify kwamba huyu yupo, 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 na kama hayupo unaweza kulichallenge daftari lifanyiwe marekebisho. Lakini Tanzania huo mfumo haupo na hauruhusiwi. Makamanda P pause. P pause. Kwa hiyo sisi tumesema ili twende kwenye uchaguzi huru na haki, cha kwanza tunataka chama au mgombea au Mtanzania yoyote awe na uwezo wa kuhakiki daftari la nini? La wapiga kura. Makamanda P pause. Wangapi wamenielewa kwenye hilo? La pili, tume siku hizo wamekuja na kauli yao, wanasema zamani tulikuwa kuna mgombea wa kupita bila nini? Kupingwa. Siku hizi kuna kura za ndio na hapana. Sisi Chadema tulianzisha ili tupige kura za ndio na hapana. Jambo la pili ambalo tunalisema ni namna ya kunominate wagombea, kuwatangaza wagombea. Mtu amejaza fomu, kwa nini umvizie? Kwa nini kama amekosea usimuite mwambie jirekebishe hapa? Serikali haikoseagi. Mimi kukosea kwenye hilo niweke hela ndio sifai kuwa kiongozi. Halafu by the way, elimu mimi sijui kusoma, wewe serikali si unatakiwa unifundishe mimi kusoma? Kwa jambo la pili tumesema ni kwenye mfumo wa uteuzi wa wagombea. Tunataka wagombea watakaopitishwa na vyama vyao kama wana sifa wateuliwe kuwa wagombea kwa mujibu wa sheria. Makamanda P pause. Jambo la tatu, tunataka kampeni zenye usawa. Kampeni zenye sheria yetu ya habari na kanuni za uchaguzi zinataka kuwe kuna fair kwenye habari ya urushaji wa vyombo vya habari ya urushaji wa kampeni. Kuna tafiti zimefanywa na wataalamu wa nchi hii wakiongozwa na Profesa Mukandala. Profesa ambaye ni CCM, tunajua ni CCM kabisa. Ameeleza kwenye uchaguzi wa Magufuli kwamba 50% na ya matangazo ya media kubwa zote nchini CCM walipewa live coverage. Vyama vya upinzani vilipewa chini ya 5%. Na hiyo 5% walikuwa wanaonesha vitu vibaya kuhusu vyama vya upinzani. Yaani CCM wakionesha nyomi huku, huku kwenye upinzani wanaonesha sehemu ambayo Lissu alipita akahutubia watu 8. Sio kama mnanielewa? Lakini CCM muda wa kampeni wenyewe saa yao inakuwa imekata beti. Ikifika saa 11:55 unamwona OCD pale ameshaanza kutuma vimemo. Muda kwenye mkutano wa Chadema hiyo. Sio kama mnanielewa? Magufuli anaumwa, Lissu kafungiwa siku 7 naye. Mara sijui tunaenda Kiwira patajaa, mgombea uje ujieleze kwenye kamati ya maadili. Sasa tumesema kwa nini tunataka reforms? Tunataka kampeni ziwe fair. Sio baada ya uchaguzi ukienda polisi ukaomba ripoti kwenye ile detention, unaona wahalifu wengi ni wa Chadema kuliko wahalifu wa siku zingine zote. Kwa hiyo ni sababu yetu ya tatu ni kwa nini tunataka reforms. Makamanda P pause. Sababu ya nne, haki ya watu kupiga kura. Wewe umejiandikisha kupiga kura, sio? Una kadi, whether au kadi ume misplace toka imepotea au imeharibika, lakini kwenye database jina lako lipo. Mtu anasema hawezi kupiga kura mpaka ulete kadi. Tunataka kwenye chaguzi zinapokwenda, kila Mtanzania mwenye sifa za kupiga kura awe ana haki ya kupiga. Sheria yetu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza kila mwaka lazima daftari lifanyiwe marekebisho. Kila mwaka.
Saizi hapa daftari lilishapita, sio? Lakini kama kuna mtu anaweza kutimiza huo umri na kuwa na haki hiyo daftari linapopita, atakatazwa kupiga kura. Sasa wenzetu wanachokifanya, mtu mwenye sifa, kunakuwa kuna daftari la tume labda ni halmashauri. NIDA simeenda kujiandikisha halmashauri. Kwa nini mwenye daftari ishindikane? Kwa nini mtu asiende halmashauri akasema nimetimiza umri wa miaka 18, mimi natokea Kiwira, mtaa wa madukani, aandikishwe kuwa mpiga kura? Wanachotaka tutengeneze jamu kwenye vituo, foleni ziwe ndefu, vijana na uvumilivu mdogo wanakimbizana marejesho ya pikipiki, asijiandikishe kupiga kura. Kwa hiyo tunataka kwenye haki ya kupiga kura kila Mtanzania mwenye sifa awezeshwe kuwa na haki ya kufanya nini? Makamanda peoples. Ishu nyingine ni mawakala. Kwenye chaguzi zetu tunaenda kwenye uchaguzi saizi, unakuta umefika asubuhi, unaambiwa barua yako imetolewa huku imepelekwa Kimo. Mnaposema barua imepelekwa Kimo, sio kituo kimefungwa. Yule msimamizi anasema mimi nimeambiwa kituo nifungue saa 2 hapo. Wanaleta barua saa 4 hapo. Unapewa barua saa 4, wapiga kura wameanza kupiga saa 2. Sio kama mnanielewa? Sasa tumesema kwenye chaguzi zote wakala si mali ya chama. Sisi tunakutuma uwe kichaa sio kichaa, ndio tumekuamini ukahesabu kura zetu. Kwa nini wewe msimamizi wa kituo cha uchaguzi utupangie kwamba wakala inabidi aingie na barua hapa? Alafu sisi ni Watanzania, mimi naweza nikaamka leo hapa nimefiwa. Na kuna wengine unakuta ni wakala asubuhi tu umeletewa watu wamekukamata. Pambana pambana saa 4 wanakurudisha, wameingiza na kura feki. Tunachokisema unaweza kuta hujakiona hapa, lakini jirani yako huko amekutana nacho. Makamanda peoples. Chama kinataka reforms za kwamba kila chama, hata CCM wenyewe, CCM ikishasema Mwangosi ndo wakala wetu, si ndo CCM wamesema aingie, hakuna haja ya barua. Unaenda kwa mkurugenzi, mabarua wameyaweka hivi. Na walivyo nani ya CCM yapishana, CCM zote zinaenda kwenye vituo vyao. Lakini za Chadema utasikia ya hapa iko Suma, sijui ya hapa iko wapi, iko wapi. Zikija kuletwa hapa, mkurugenzi anasema tumeshughulikia, barua imekuja, lakini ni saa 4 tayari. Makamanda peoples. La sita, fair results, matokeo ya usawa. Alikuwa ananiambia mtu mmoja hapa, nilikuwa naongea naye, ananiambia kwenye uchaguzi wenu hapo, hichi kijiji mmeshinda kinaitwaje hicho? Yaani mmeshinda toka saa 2 unaona ni message tu. Msimamizi akitoka anaongea kwenye kificho, anarudi, anaongea kwenye kificho. Wana coordinate kuongeza magari tuje tulazimishe kutangaza. Sio kama mnanielewa? Mimi imenitokea kabisa kwenye jimbo langu. Tumeshinda uchaguzi. Mtu anakuja na magari ya polisi na nini, anakutaja kwa jina, wewe vipi wewe mpige mpige, na ni usiku. Vijana wanapotawanyika wanamuita msimamizi, jo jo jo, bandika bandika. Anabandika mbele ya box, wanaondoka. Sasa tunataka fair results. Aliyeshinda atangazwe. Aliyeshindwa aendelee kukosoa mpaka watu watakapomwamini. Na la mwisho, hii inahusu uchaguzi wa rais. Uchaguzi wa rais nchi jamani ni kitu cha ajabu sana. Mimi naweza nikagombea urais, sio? Nikawa sina akili timamu kabisa. Na CCM hili jambo hawajaliona mpaka leo. Na nasikitika ni kwa nini hawajaliona mpaka leo. Wanasema matokeo ya tume yakitangazwa hayapingwi. Wao wanafikiri kila mwenyekiti wa tume atakuwa anamtangaza Samia. Inaweza kaja kutokea mwenyekiti akaumwa malaria, akatangaza mgombea wa ajabu nchi. Sijui watamuua au hiyo habari watafanya sisi tuonekana tujasikia, sielewi. Yaani hata CCM kwa hili jambo nao wanaweza kupora uchaguzi. Wanasema matokeo ya rais hayapingwi. Matokeo ya rais ni Mungu mtoto. Sasa tujifunze kwa wenzetu wa Kenya. Sisi tumeanza kupata uhuru kabla ya Kenya. Kenya matokeo ya rais yanafanya nini? Yanapingwa mahakamani.
Tunataka matokeo ya urais wa nchi yetu yakahojiwe mahakamani. Mahakama hiyo ina uwezo, kwa sababu mahakama ndio chombo huru kwenye nchi. Ameeleza mwenyekiti vizuri hapo. Bila kuwa na hizo reforms, Chadema tunasema no reform, no election. Makamanda peoples. Peoples. Wangapi wamenielewa kwenye haya mambo niliyozungumza? Wangapi wamenielewa? Ninyoshe mikono juu. Okay. Sasa kwamba nini vijana tufanye? Ili nitoe rai kwa vijana wote sasa. Ajenda hii ni ajenda ya vijana. Ni ajenda ngumu, lakini ni ajenda ya nani? Na sisi tumesema kama wataendelea kutuzuia, tutawaachia majengo yao, lakini tutahakikisha no reforms no election imetekelezwa kwa vitendo. Na kwa bahati nzuri tuna viongozi wa vijana tuliowapata wenye uwezo wa kulisimamia hili. Tuna mwenyekiti wetu wa vijana taifa ana uwezo wa kulisimamia hili. Tuna katibu mkuu mwenye uwezo wa kulisimamia hili. Lakini tuna mwenyekiti wa taifa wa chama proper. Tunaamini naye bado ana ujana ujana. Lissu mkimuona sio mtu wa kusema busara tutatumiaga mbele ya safari. Hii nchi ni ya kwetu wote. Hakuna mtu amekuja kwa kadi ya mwaliko nchini hapa. Wanaosema Oktoba tunatiki, tuwaachie uhuru wao. Na sisi tunaosema no reforms no election watuachie. Asiwepo wa kumlazimisha mtu. Kwa hiyo nitoe mwito kwa vijana wa Rungwe na Kyela, wanaouawa ni Wakristo wetu, ni Waislamu wenzetu, ni vijana wetu. Leo unaweza ukaona hajauawa mtoto wako, lakini leo tunapozungumza kuna watu kwenye nchi hii wamepotea kwa sababu ya mambo ya namna hii. Na wewe unaweza ukajiona uko salama hapa au una akili nyingi. Kuna watu wana akili na wamelala kwenye makaburi. Kwa hiyo la kwanza tukafanya engagement kwa makundi hayo niliyoyaeleza. Tuone bodaboda, kama mna viongozi wa bodaboda kutaneni nao muwaambie. Pamoja na 5,000 za CCM, lakini wajue tuna kesho kubwa kuliko hizi 5,000 za leo. Makamanda peoples. Peoples. Kazi hii ni ngumu ndugu zangu, lakini ni nyepesi tukijitoa kwa moyo. Leo ni ajabu kijana wa Kitanzania anasema Kenya noma sana. Yaani kana kwamba Kenya ni Ulaya na Tanzania ni Afrika. Twendeni tukaongeze nguvu, tukapaze sauti, tudai reforms kwenye nchi yetu, tupate viongozi tunaowataka. Hilo ni la kwanza. La pili, tumesema kitu kimoja. Mnajua Lissu kwa nini ameshtakiwa kwa kosa la uhaini? Mnajua ni kwa nini? Alisema maneno yafuatayo: tutakinukisha. Unanielewa? Sasa mimi nataka nitoe mwito kwa vijana wetu wa kanda ya Nyasa, Kiwira, majimbo yote 31. Lugha yetu saizi iwe tutaki. Sisi sio watu wa kutoa pole kwa mwenyekiti kwenda na kusema tumefika mahakamani kwa kosa la mchongo. Ila tukiacha mmoja ndio ile wanasema mpige mkubwa, wadogo watawanyike. Wanaamini wameshamkamata Lissu, nyinyi mnaweza kusema wewe, yaani Lissu wamemkamata. Mwanangu usiende huko. Ndio wanachotaka tufanye hicho. Makamanda peoples. Peoples. No reforms. No election. No reforms. No election. Mkijiangalia Chadema peke yenu hatutaungwa mkono na Watanzania. Msiseme tukajifungie sisi wenyewe. Twendeni tukakute makundi yote, tuzungumze nao. Hata wana CCM wanataka reforms. Tena wao wanahitaji reforms kuliko sisi. Nimeeleza juzi sehemu fulani.
Hapa aliyeshinda kura za maoni 2020 alikuwa nani? Si nani? Sauli. Sasa CCM wanaweza kumwibia hadi Sauli wakamleta Mwantona. Sasa wao wanafikiri watakupa kirahisi wewe? Yaani ameshinda Sauli, lakini wakasema mgombea wewe nani? Jana mmemsikia rais wao anamwambia mkuu wa mkoa wa Mbeya, wewe ni kamisa wa uchaguzi, nitashangaa Tulia kisiposhinda. Mbeya kuna wagombea wengi, lakini mama anamtaka nani? Sijui mnaelewa CCM ilivyo. Yaani wao kwa wao, kuna mtu anaitwa Patrobas Katambi amewahi kupata kura 6. Mtu aliyeongoza wakamkata wakamleta kura 6. Kwa ndio tabia zao CCM kubadilisha badilisha matokeo. Tukikaza hii sauti baada ya kura zao za maoni tu, kuna wana CCM wenyewe watakuja kusema no reform no election. Yaani tuna muda mfupi tu, wakishamaliza vikao vyao hivi, kuna kundi litaongezeka upande wetu. Jana namwangalia Majaliwa, watu wanafurahi, wanaona kama amejitaka. Unaona sura ya Majaliwa ni kama wakalazimishwa, sasa nimejiuzuru, sitagombea. Sasa nchi haitaki hivyo. Watu wanalazimishana. Wakina Ndugai alisema sigombei ubunge, leo tena anasema nagombea ubunge. Ni vitu vya kulazimishana. Kwa hiyo hata wana CCM wanaoneana sana. Tukikaza watakuja upande wetu, tutaongeza kundi kubwa la no reforms, no election. No reforms, no election. No reforms, no